Kawaida na LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza vitu vingi na pia ukapata inspiration. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi subscribe, kumbuka kusubscribe, like na kushare. Tunasema kwamba kitu kikubwa ambacho nilishawahi jifunza katika maisha haya, unaweza ukawa mtu muhimu kwa watu, lakini sio kila siku. Ambapo leo tumejaribu kumtafuta kiongozi aliyekuwa madarakani, lakini bado mpaka saizi yeye ni kiongozi, tupate kujua kwamba ilikuwaje, ikawaje, amepanga nini katika umati wake aliokuwa akiwaongoza na bado mpaka saizi anaongoza, sababu nina imani as much as he's not in the seat currently, lakini kuna mambo mengi ambayo anafanya kushirikiana na jamii. Kwa hivyo leo tumepiga misele yetu maeneo haya, nataka tujue exactly yeye ni nani, na wale ambao wanamjua hawamjui wanamjua kivipi, au sio? Niite Hamad Tenguri. Kikubwa zaidi subscribe, like na pia ucomment katika show hii, utuambie inakupeleka vipi. Mambo vipi?
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Mambo vipi kiongozi?
Poa sana.
Kwa majina yako kamili?
Majina naitwa Mwinyi Khalfan Mwasera, former MCA wa Ng'ombeni Ward.
Ndio. Okay. Alright. Siasa zilipokuwa zimekuja 2022 mpaka zimekwisha, ni nini ambacho unakikaa hivi unakikumbuka na ni kipi ambacho ulikipata kama funzo kwa ule wakati ambao ulikuwa unaongoza katika eneo lako?
Ndio. Kwa ambacho nilijifunza ni kwamba wananchi husumbuliwa sana na siasa, na pengine naweza sema tu sisi Mijikenda, kuna misemo inatumika kwamba hatujui tunataka nini, kwa sababu mi nimekuwa best MCA in Kwale. I was voted the best MCA two consecutive terms by online platforms na nikapata pia certificate of the best MCA. Wakati nikifanya siasa nilijaribu kujieleza vya kutosha kwamba msiangalie tu kazi yangu hii yenye nimefanya nzuri na mkafananisha pengine kuna zile zingine ndogo ndogo ambazo pengine mtu labda atashindwa, pengine mtu ametaka shilingi 10, shilingi 50 ya PK, pengine hapo hauko sawa, kwa sababu upande wa mambo ya corona, uongozi wangu ulikumbwa na corona, ila dunia nzima inajua wakati huo, lakini nilijitahidi sana kuonyesha kwamba Wang'ombeni imepata kiongozi. Nilijitahidi sana katika kila sekta, katika kila sekta. Tukiangalia upande wa masoko tulikuwa tuna zile ambazo zinafanyika on Mondays. Nikahakikisha kwamba ndani ya bunge tutatetea mswada wa kwamba tupate soko la kimataifa kama lile la Kongowea ambalo lishajengwa, na tuna imani zile siasa ndogo ndogo ambazo ziko hapo zitaisha na soko litaweza kutumika, wananchi wa Ng'ombeni na Kwale kwa ujumla wataweza kunufaika na soko hilo. Upande wa barabara, miundo msingi, ninaona huwezi tembea zaidi ya kilomita 1 bila kuona barabara ya kabro ambayo imeshikana na highway ya Ukunda Likoni. That is my job. I take credit of it. Nilikuwa najaribu kuboresha barabara zetu so that investors, so that wenye wanajenga nyumba za kupangisha, so that plots zetu wenye wanauza mashamba ziweze kupata value and our area ipate value vizuri, kwa sababu it's an upcoming town. So utapata kuna barabara ya Kombani Ferejini, Kombani Stage, Maganyakulo, kuna barabara ya Wa Stage to Makondeni, kuna barabara ya Ng'ombeni to Ng'ombeni Dispensary, kuna barabara ya Kitejo ukienda Kitejo. Mbali na hivyo, upande wa sports pia niliwahi kuhakikisha kwamba tuna improve the goal posts to standard ones in our pitches, kwa sababu kama mtakuwa mnacheza mpira mzuri, mna talent, lakini goal posts ni za minazi ama goal posts not standard, utaenda kupelekwa mahali kwa training ama trial na goal posts ni zile standard, upate kwamba unakaa yani talent yako haizionyesha vizuri. Pia niliweza kuhakikisha kwamba timu zangu zaidi ya sita zinacheza katika FKF. Ya kwanza ikiwa ni Super Matuga, ilikuwa inacheza Premier League, Kenya Premier League Second Division, na nilikuwa naipatia funds through the county government of Kwale. Zingine ni timu kama vile wa Rangers, kuna timu inaitwa Voroni Stars. Pia hizi timu za chini ambazo zinacheza ligi ya chini inaitwa County League ya Kenya Premier League, pia nao nilikuwa nikiwapatia funds through the county government. I can categorically say that I was the only MCA who knew the loopholes of how I can fund these teams of mine ama clubs. Na Wengine wengi kutoka sehemu zingine, tuseme upande wa Kinondo wapi huko, walikuwa wanakuja wanauliza, wewe unatumia mbinu gani?
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys are going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
The good thing, it started with me. Now the other previous government, kulikuwa na MCA lakini they were not getting funds. So ni kitu ambao pia najivunia kwamba niliweza kutumia kila loophole ya kwa vijana wapate kusaidika katika serikali.
Nafasi ya kujisongesha. Alright. Na katika labda ushauri wako wa haraka haraka, labda kulinganisha kwamba saizi katika current regime ambayo imeweza kuingia ambayo ni UDA government, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wapinzani wake kina Azimio wamekuwa wakienda mbio katika kufanya maandamano. Labda tukivuka upande wa ile serikali kuu, upande wa county government tulizonazo na vile mbio zinapokwenda na maandamano yaliyofanyika jana Nairobi na Kisumu miji mikuu, labda una lipi la kusema ama mtazamo wako, is it the right way to go maandamano way kama serikali?
No, hapana. It's high time viongozi wale upinzani wakae chini, kwa sababu pia katiba inaruhusu kwamba kuwe na upande wa upinzani pia, ama katika bunge National Assembly wana uwezo wa kuja na kipengele cha kwamba kuwe na leader of opposition. So ili kuwe na checking government inavyoenda, na kama kuna makosa wao wanaweza kuyapeleka kisheria, si kuenda kwa maandamano na kuvutana na serikali. Serikali na mkono mrefu, wanaumia ni wananchi na vijana ndio wanaenda kwa maandamano. Kuna rushwa ma tear gas, polisi obviously hufikia mahali tear gas zimeisha na wanapigwa mawe, watafyatua risasi, live bullets. So it's high time kwamba tutafute mbinu mbadala ya kuweza kuaddress issues kama wale upande wa upinzani ama upande wa Azimio, sababu mimi wakati huu niko upande wa Kenya Kwanza. So weze kushauri tu viongozi wale wako juu wakae chini, waweze kusuluhisha hizo tofauti na waweze kusonga mbele. Serikali ilichaguliwa na pia watu wakaenda kotini wakajaribu kupinga, koti ikaamua.
Naam.
Yeah. Walijaribu kwenda East African Court pia wakasema it's baseless.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana. So it's high time kwamba upinzani ukubali kwamba walishindwa na serikali ipo, waweze kuona vipi wataweza kukosoa kimaadili na kulingana na sheria.
Naam. Katika mtandao wako wa kijamii siku 4 zilizopita niliweza kupita pita pale na nikaona kwamba umeweza kuandika kauli ambazo zilinishika na zikaweza kunifanya nikutafute, labda kufafanulie ni kwa nini nilisema vile. Labda nikikunukuu, uliandika kwamba some people will never like you just because of positive energy that you possess, but it's so strong and contagious. Ulikuwa na maana gani?
Huu ni mtandao tu wa kijamii Facebook, unakaa unafikiria unaandika tu kitu, but still naweza sema kwamba kuna watu walikuwa wametishika na vile ambavyo nimekuja na kasi kubwa ya kusaidia wananchi, na kuna madhambi huenda yalifanyika pia. Huku kushindwa kwangu si kwa kawaida, so kuna madhambi nilitendewa, lakini yote tunaachia Mungu. Nilisema alhamdulillah ala kulli hal, wacha mambo yaendelee na tutafute mbinu zingine za kuona kwamba tunaweza saidia vipi wananchi, kwa sababu huwezi, si lazima kwamba uwe kiongozi ndio uweze kusaidia wananchi.
Ndio.
Ukipatikana platform ambayo unaweza kusaidia wananchi, tutasaidia.
Ndio.
So niko katika harakati na mbio za kwamba nipate njia ya kuona kwamba zile progress ambazo nimeweka Waa Ng'ombeni, zile activities kwa nimeweka Waa Ng'ombeni, pengine upande wa elimu na kadhalika, ziweze kuendelea kama kawaida. Upande wa elimu niliona kwamba tulikuwa nyuma sana katika Matuga constituency. Tukiangalia results za national exams tulikuwa tunakaa mkia either namba 5 ama namba 4, kwa sababu Matuga constituency iko na ward 5. Now after looking at that, nikatafuta mbinu mbadala kwa vipi tunaweza kuamsha elimu ndani ya Waa Ng'ombeni, na nikaja na mfumo wa Bull Party. Bull Party ni the best school, tunaifanyia party, tunapelekea ng'ombe, wanasherehekea ule ushindi wao. Unajua ukileta huo mwamko huo, wengine nao shule nyingine watataka kushinda.
Pata hamasa.
Na nikaja na mfumo wa Geometrical set, kuwapa vifaa vya kufanyia mtihani wanafunzi wa kidato cha class 8, nakawapa geometrical set.
Yeah.
Nikaja na mfumo wa lunch program. Ile siku anafanya KCPE, napeleka chakula pale pale shule. Shule zote ndani ya Waa Ng'ombeni zilifaidika na huu program ambayo ilifanyika ndani ya karibu miaka 3 ama 4. Nikaja na mfumo wa the best performing students wenye wanapata 350 and above, the county government offers fees, inaitwa scholarship fees, alafu mimi nawapatia shopping. So the best performing students pengine 350 and above, mimi nilikuwa napatiana 10,000 ama 5,000 kulingana na namba. So wakati wa mwanzo mwanzo walikuwa watu kidogo, watu wanane mpaka 15, nilikuwa napeana 10,000. Wakati program imeshika vizuri, hizo program zote ziko sawa, morali imepanda, wanafunzi wana perform.
Morali ika hype.
Ni my last exam walikuwa more than 50. Nao nikasema kila mtu 10,000 hapa nitatoa.
Nitakuumiza. Sawa sawa, tukisalia hapo katika upande wa elimu, labda kulingana na takwimu za haraka haraka inaonekana kwamba kuanzia wa Kiteje pale ndio eneo lako limeanzia na linaishia mahali chini ukipanda juu kidogo.
So,
Ukiangalia takwimu kwa sasa, vijana wengi ambao wanakaa maskani, sijui kama ni dropouts ama ni elimu imewashinda ama ni hizi dawa za kulevya ama nini, lakini kulingana na takwimu za haraka inaonyesha kwamba bado still tuko na idlers wengi na bado still tuko na watu ambao elimu wamekataa kuifuatilia. Hii nayo unaikalia vipi?
No, masala ya elimu inategemea sasa na msukumo, pengine kutoka nyumbani, mtu pengine anaangalia mandhari ya nyumbani, kuna uwezo wa kumfundisha. So mtu akimaliza class 8 ndo anaona kwamba amemaliza kwa sababu ya situation ya nyumbani.
Imefika.
So watu wengi huku kwetu, watu wengi Mijikenda, tuko tunaishi below the dollar, tuko na maisha magumu sana. Sasa kuona kwamba watu wengi pengine dropouts, kuona kwamba watu wengi hawashughuliki na mambo ya elimu, si kwamba watu iko na so inachangiwa na mambo mengi sana, ikiwemo kwamba umaskini pia una. So ni kuomba tu serikali zile mbinu wanaleta kwamba 100% transition, watu wote waende mashule, but still wa provide fees na provide hata ikiwezekana shopping, hata ikiwezekana si ni serikali. Hata I served as the youngest MCA in Kwale. I was so happy the people of Waa Ng'ombeni voted me in, na nikaonyeshwa uwezo wangu hapa Kwale nzima, hakuna mahali sijulikani, wanajua uwezo wangu, na pengine watu wengine washaanza kuimba kwamba Mwasera ameanguka bahati mbaya, huenda akaja kwa kasi nyingine kubwa, pengine wananifikiria naweza kupigania ubunge ama ugavana in future. So I don't have any regrets as per se. Ni kusema tu kwamba yenye yalitokea yalitokea, na yote ni Mungu. Wacha tuone Mwenyezi Mungu amepanga nini hapa mbele.
Ukilinganisha maisha ya uongozi katika ukiwa mamlaka ya madarakani na ukiwa kawaida kijamii, ushirikiano wenu, utangamano wenu uko vipi? Unajua kwa vile kwa mheshimiwa kuna zile, unajua ile masharali tu mheshimiwa mheshimiwa, sasa hizi kwa kawaida. Hiyo nayo inakuchukua vipi?
Asante sana, swali zuri. Kwanza kabisa nataka nifahamike kwamba nimegusia swala la umaskini na idleness pia iko.
Yeah.
So ukionekana wewe ni mheshimiwa, definitely watu washapona, watu wanashukuru kwamba umefika pale na wanajua watanyonyora kitu ndogo ndogo pale.
Definitely uko sawa.
So far maisha ya kuwa kama kiongozi, maisha ambayo na appreciate sana, maisha mazuri sana, matulivu. At least umepata time ya kuja kwenye interview tena kwangu nyumbani.
Yes.
Ungekuja ukapata hapa kuna watu 300 na wote nafaa kuaddress one by one.
Yeah.
Siwezi kuongelesha mtu as 300 as a crowd.
As a crowd.
I'm not in campaign. Lazima kila mtu nijue matatizo yake ni yapi na vipi naweza kumsaidia kama naweza, kama siwezi vipi naweza kumwelezea kwa lugha nzuri asiondoke kama amempuuza.
Anaona umempuuza.
Yeah. So ni maisha matulivu sana. I have time for my family, I have time for my wife, I have time for everything.
Okay. Kuna yule kijana pale nje ambaye anakutazama na lengo lake ama aspiration yake ni kuwa mheshimiwa ama kuwa kiongozi.
Ndio.
Na kuna siasa ambazo zilipita 2022 tuliweza kuona kwamba namba kubwa sana iliweza kujitokeza, kila mtu anataka kuwa mheshimiwa. Kumaanisha kuna families ambao kama kuna kukuwa na mtu ambaye labda alitaka ule uongozi, ingekuwa labda familia yenu haina watu, lakini familia nyingi zilitoka, kila mmoja yuwataka, kila mmoja yuwataka. Sasa uongozi ni kama ni utamu.
Ndio.
Unamshauri vipi kijana ambaye akikaa hivi mentor wake ni Mwasera?
No, asante. Kwanza kabisa ile a big number kujitokeza 2022 kupigania ni vile ambavyo nilikuwa nimeonyesha kwamba vijana wanaweza. So ile picha I was a motivator to many. Kwa sababu zamani kuona kijana kama mimi amesimama kura ndani ya hii ward yetu ilikuwa ni kituko. Inaonekana huyu kijana amekosa nini? Huyu kijana hana heshima. So ilikuwa ni nafasi ya watu wameretire, wazee ndio wamepigania hizi nafasi za diwani. Lakini sasa hivi nimetoa ile nimeinspire wengi. So kuambia tu kwamba vijana sio viongozi wa kesho, vijana ni viongozi wa sasa. Tunaonyesha mfano mzuri, wale watashika nafasi waweze kuendeleza pale ambapo wamefika. Although the bar set was too high for everyone. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa MCA ndani ya Waa Ng'ombeni. Siwezi kuwa nasema makosa, lakini sidhani kama ndani ya Waa Ng'ombeni kuna mtu amefikia ile bar nimeweka. Nimeweka bar iliyo juu sana katika upande wa uongozi. So ni mtu ajitahidi sana kuona kwamba anaweza kuacha mark vipi zaidi ya yale ambayo.
Alright, ukilinganisha kwamba mazungumzo yako yanaendanisha na kilichofanyika katika wodi yako, na ni kweli tumeweza kupita katika maeneo fulani, tukaweza kuona some of the pictures tumechukua. I think mtazamaji wetu ukifuatilia utaweza kuona kile ambacho tumeweza kuwekea katika screen zako. Lakini je, ushirikiano wa ward representatives na MP wako huwa unakuwa vipi? Maana nakumbuka wakati ule mlikuwa katika chama tofauti, then saa hizi mko katika chama moja, ingawaje wewe uko nje ya mamlaka. Labda ushirikiano wako na mbunge huwa uko vipi ukilinganisha, you need to coordinate vitu ambavyo zinafaa kufanyika mashinani kwenu?
Kwanza kabisa ushirikiano wa viongozi from the governor to an MCA and whoever inafaa kuwa strong, kwa sababu we are all dealing with the communities that we were elected. So lazima kuwa na ushirikiano so that kusifanyike vitu kwa kujirudia. Wewe umependekeza ujenge ECD mahali fulani, mbunge naye amepeleka ECD, sijui nani naye amepeleka ECD. So there is that coordination kati ya viongozi, it's a must. So tulikuwa tunashirikiana vizuri kabisa, mbali na kuwa tuko tofauti ya vyama, kwa sababu ukishachaguliwa wewe ni kiongozi wa Kwale, mambo ya vyama tuachie watu wa Nairobi, tushughulikie mwananchi wetu, tumpatie vitu ama project ambazo zitaweza kumsaidia.
Ndio. Kwale County ilikuwa ikijulikana kama ngome ya ODM, lakini uliweza kuivunja kwa sababu hata mwenyewe uliweza kuvuka kwa kuja upande huu mwingine. Kilichokusukuma ukavuka kwenda UDA kilikuwa ni kitu gani?
Kwanza kabisa nataka kuambia kwamba chungwa lilioza.
Nzuri.
Chungwa lilioza na ilikuwa high time kuhakikisha kwamba tunavuka upande ambao tunaweza kusaidia wananchi wetu. Na ilikuwa picture very clear kwamba UDA inachukua serikali. So kama mtu ambaye unapiga mahesabu yako vizuri, ulikuwa una uwezo wa kuona kwamba hatuna issues katika vijana wa Kwale. Mwanzo kulikuwa na mgogoro wa viongozi, kila mtu yeye ndio mkubwa, yule ameshika mafuta kwake, yule ameshika mafuta kwake, chama ni hataki na chama, wakati wa women rep lake. So kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana. So it was easy to judge kwamba huu si upande ambao utatengeneza serikali, huu sio upande ambao uko salama kwa kiongozi yoyote. So ukachagua upande ambao una imani kwamba unaweza ukatengeneza serikali ili uweze kusaidia wananchi.
So saa hizi tutarajie nini? Kwa sababu haujakuwa katika uongozi, saa hizi ni mwezi wa 6. Labda katika zile list nyingi ambazo tunaweza kuziona zikitaja ma CS na nini, labda tuko ndani na sisi ama tuseme.
Kuomba Mungu, kwa sababu serikali ni kubwa ndio, na pia watu nao ni wengi, supporters wa serikali ni wengi, so mwachie rais mamlaka yake, chague viongozi. Pale ambapo jina langu litapatikana, tasema amina, nitashukuru.
Alright.
Thank you so much. Sisi tumeweza kupata fursa kuweza kupiga story na mheshimiwa. I think umemsikia na umemuelewa. Kwa kifupi, wewe kama kijana unafaa upambane, lakini sijamalizana na yeye. Kuna mambo mawili nitaka kwanza anihakikishie kuhusiana na safe space za vijana. Sisi kama vijana tuna changamoto ya kuweza kujifunza from those who went ahead mbele yetu katika mambo ambayo wanayafanya, waweze kuwa kama mentors, waweze kuwa kama viongozi ama vielelezo vyema ambao wanatu inspire in a way. So kulingana na kwamba saizi ajira imekuwa tatizo, wengi wana struggle pale nje. Bodaboda naona ndio imechukua number 1, number 2 naona ni mgokaa umeenda ukikonka na mihadarati. Yeye kama mheshimiwa alifanya nini kuhusiana specifically employment, alafu drugs, alafu way forward ni gani, as much as iko nje analipi, kwa sababu niko social anapopita bado ni mheshimiwa kwa nini? Wacha tuelezee.
Asante sana. Upande wa vijana and unemployment at large, nilikuwa nimekuja na mfumo wa kufungulia vijana makampuni ya kuomba tenda katika serikali yetu ya kaunti na hata ya national pia. Na nashukuru niliweza kufikisha kampuni kama tatu na niliweza kusukumia kampuni moja wakati huo na kupata tenda, na ni vijana kama tano hivi, kwa sababu kampuni haifai kuwa na watu wengi, kuogopea ukubwa wa mizozo ya ukiwa na pesa vijana hakuna shida, so wakiwa kidogo ndo success ya kampuni. So niliweza kusukumia hao vijana kadhaa wakapata tenda, na na imani sasa hivi familia zao ziko vizuri. That was my priority kwamba vijana waweze kuingia kwa hii space ya kuomba tenda. Kwa nini vijana tupo, tunao uwezo, tenda ziende nje. So nikawa nimeanzisha hiyo mfumo, although miaka 5 sio mingi, miaka 5 ni kidogo. As I was piloting that, kama ina uwezo wa kusaidia watu na nikaweza kufungua kama tatu, muda na umeisha. No, kitu chengine ambacho naweza kushauri vijana, mimi nimeonyesha uwezo. Watu wale ambao wana uwezo wajaribu kufika MCA 2027 iko karibu, haiko mbali sana. Watu wanafikiria ni mbali, lakini itafika. Watu wajaribu. Huenda tukapata mwingine mwenye uwezo kama Mwasera tukaendeleza watu wetu. Upande wa sports nilikuwa nimekuja nayo mifumo mingi ya kwamba vipi vijana wenye talanta wanaweza kuonekana na kusonga.
Drugs.
Upande wa drugs pia tulikuwa tunazishughulikia upande wa sports. Unajua mtu akiwa engaged, akiwa anacheza mpira wake vizuri, hatapata time ya kwenda kula mgoka. Akiwa anajua kuna matumaini upande wa sports, hatapata time ya kwenda kula mgoka. Otherwise na mbinu zingine ambazo zinahusiana na vile tunaweza kuempower vijana wetu, niliweza kuzitumia kama kiongozi.
Yeah. Closing remarks zako labda kwa LavishHat platform na kule ambaye anakutazama na labda alikuwa hakujua amekuona kwa leo kwa mara ya kwanza.
Kwanza kabisa naweza kukuambia CEO LavishHat kwamba you are doing a very good job, na pia kuwashauri vijana kwamba this is the way to go. Watu wanapata tu, mtu analipwa online, doesn't need kwamba ukae tu maskani, you do nothing the whole day. Fungua mtandao wako, jaribu kuuza uza maneno kama hivyo, na utajipata kwamba in the future wewe una uwezo mkubwa. Tunaangalia kina Zuchu, kina sijui Diamond, ni likes wanapata tu kwa ma YouTube na nini na nini, na amekuwa tajiri hivyo. So uwezo tunao kama vijana, tafuta mbinu. Kama umekwama sana, tafuta LavishHat CEO aweze kukushauri vile unaweza kuomba. Vijana ambao wamemaliza university wako wengi, hakuna makazi. Watu watafute mbinu mbadala ya kuweza kujitetea katika haya maisha.
Alright, thank you so much. Nilikuwa time yetu, lakini pia labda nikukumbushe nikwambie kwamba najua wengi mtashangaa ni kwa nini LavishHat iko kila mahali na imekuwa gumzo la kitaa, lakini pia imekuwa mboni ya kitaa. Langu kubwa ni kuweza kuinspire, kupatia hamasa, kuonyesha kwamba inawezekana, na mimi kama nimejaribu, wewe huwezi shindwa, au sio? Kama ulivyosikia kiongozi akisema, tafuta muda wako, niulize inbox, njoo kwa DM zangu zote, Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, kote ukinitafuta, I'll be ready to share. Kitu muhimu ni kwamba uweze kujitegemea na ujipange wewe kama kijana, inawezekana, au sio?
Kabisa.
Thank you so much. Kitu muhimu kilichokusaidia katika interview hii, naomba nikipate katika comment. Kama hujai subscribe, kumbuka subscribe, kulike na kushare. Pia kiongozi mwingine next unayetaka nikutafute, niambie. Nimekwambia raundi hii niko Kwale County.
Kwa kitaa.
Niko Kitaa, yeah, niko Kitaa. Kwa hivyo raundi hii niko Kwale, Mombasa, sijawakimbia. Friday I'll be in your place, lakini leo niko Kwale. Then Taita Taveta, you are next. Lamu, you are next. Just get ready for me. Taru, mwaliko wenu bado niliupata na napiga hesabu ya kuja Taru kuja kuwaona. Kitu kikubwa, viongozi ndio watu ambao wanatureflectia what is happening kwa government na kwetu mashinani wanapeleka juu tuweze kusaidika. Huo ulikuwa muda wetu. Tumeshukuru. Cheers. Asante sana bosi wangu.
The only thing I can say, guys, you're doing a great job. Endeleeni, keep pushing, keep inspiring, like educating people. That's very important. Such videos, kushare na watu, unawezi jua mwenye ataangalia hiyo video vile atasaidika vipi.
Atasaidika vipi ya.
So hiyo ni opinion yangu, like it's only me, but I believe kuna mtu mahali fulani anaweza kuwa anapokea hiyo message na way inaweza msaidia kwa maisha yake, si ndio?
Yeah.
And I'm grateful for that. Yo guys, mambo vipi? Hapa Mr. Leon, the Kenyan boy. Tuko hapo LavishHat TV. So usisahau kublow hiyo like button, alafu ublow smash na bad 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 way hiyo subscription button, alafu tutaonana next time, si ndio?
Peace. Asante bro.
Hi guys, I am Aisha Mwajumla aka Nimimi. Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
All right.
How are you? Ni how are you? Ni Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, na niko na LavishHat TV. CEO mwenyewe ama vipi mwanangu?
Asante sana, nashukuru sana.
Iko sawa, si ndio?
LavishHat TV.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimuziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.